Linanuka.
I am not worthy becoming anybody's son anymore.
Sistahili kuwa mwana wa yeyote.
I will go to my father, tell him, Baba, I have come.
Nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Daddy, baba, nimekuja,
I don't deserve to be called your son anymore.
sistahili kuitwa mwanao tena,
Just make me one of your slaves.
nifanye miongoni mwa watumwa wako, angalau nipate chakula katika tumbo langu.
At least I will have food in my stomach. That was the sermon he had for his father.
Hilo ndilo hubiri alilokuwa nalo kwa ajili ya kumhubiria baba yake.
Hallelujah.
Haleluya!
But my Bible tells me
Lakini Biblia yangu inaniambia
when he was still far away from home,
wakati alipokuwa angali mbali kufika nyumbani, haleluya,
hallelujah, his father saw him.
baba yake akamwona.
It looks like this old man
Inaonekana kwamba huyu mzee
was living on the road from the day he lost his son,
alikuwa anaishi barabarani tangu siku alipompoteza mwanaye,
just looking out whether he can see a shadow that might look like his son.
kuangalia kama ataona kivuli kinachoweza kufanana na mwanaye, na kwa hiyo akaona kutoka mbali
And so he saw it from afar and he ran ahead.
na akaanza kumkimbilia.
And the Bible says when he met his son,
Na Biblia inasema alipokutana na mwanaye, alipokutana na mwanaye,
when he met his son, oh my dear brothers, my sisters, what a meeting that was that day.
oh, ndugu zangu na dada zangu, Kutano lililoje siku ile!
The father jumped on his son.
Baba akaruka.
The son said, Dad, please don't do it.
Mwana akasema, baba, tafadhali usifanye hivyo, ninanuka vibaya,
I am smelling badly. I have not taken bath for years.
sijaoga kwa miaka.
Dad, I have even sores on my skin.
Baba, nina vidonda katika ngozi yangu,
There are insects in my hair.
kuna wadudu katika nywele zangu,
Don't even touch me, Dad.
tafadhali usiniguse baba,
I did not come as a son anymore.
usikuja tena kama mwana,
I am only a servant if you will accept me.
na mimi ni mtumishi tu kama utanipatia fursa hiyo.
But the Bible says the old man did not listen to that sermon.
Lakini Biblia inasema yule mzee hakusikiliza hubiri lile.
You see, there are sermons that God will not listen to.
Unajua kuna mahubiri ambayo Mungu hatayasikiliza.
If you tell God that you are such a terrible sinner, you cannot be saved, he will say, shame on you, I love you even more because you are such a great sinner.
Ukimwambia Mungu kwamba mimi ni mdhambi mno sistahili kuokolewa, atakwambia aibu kwako, wewe ni mwanangu mpendwa unayestahili kuokolewa.
The grace of God is bigger than any amount of sin we have committed.
Neema ya Mungu ni kubwa kuliko kiasi chochote cha dhambi tulichotenda.
Our God is an extravagant God.
Mungu wetu ni Mungu wa mambo mchanganyiko.
The more sin, the more love.
Kadri tunavyotenda dhambi ndivyo anavyotupenda zaidi.
Hallelujah.
Haleluya!
So the old man embraced his son.
Na kwa hiyo mzee huyo akamkumbatia mwanaye,
He did not even feel the smell.
wala hata hakugundua ile harufu.
He said, yes, he is smelling.
Alisema ni kwamba kuna harufu, ni kweli ananuka, lakini bado ni mwanangu.
He is smelling, but he is still my son. He looks thin, but he is still my son.
Anaonekana amekonda, lakini bado ni mwanangu.
Ana matongo kwa macho, but he is still my son.
His eyes are also not clean, but he is also, lakini ni mwanangu.
So now listen what I will read for you briefly here before I finish.
Sasa sikiliza nitakacho kusomea kabla sijamaliza.
Listen now.
Sikiliza
15, chapter 15, verse 22.
sura ya 15 fungu la 22.
But the father said to his servants,
Lakini baba aliwaambia watumishi wake, watumwa wake,
quick, bring the best robe and put it on him. Put a ring on his finger and the sandals on his feet.
lileteni upesi vazi lililo bora mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni.
Bring the fattened calf and kill it.
Mleteni ndama yule aliyenona mkamchinje,
Let us have a feast and celebrate.
nasi tule na kufurahi.
Extravaganza imeanza.
The extravaganza has started.
Simuseme haleluya watu wa Mungu.
Can you say hallelujah, God's people?
Kwani watu wamekuja wakiwa wagonjwa wote kutoka maunion yote.
All the people who have come here, are you all sick?
Simufanye mkono namna hii, extravaganza imeanza.
Why don't you wave? Extravaganza has started.
Haleluya.
Hallelujah.
Extravaganza imeanza kwa mzee.
Extravaganza has already started.
Hallelujah.
Hallelujah.
The old man said,
Mzee yule akasema,
"Let us feast and celebrate."
hebu tule na tusherehekee.
You know, for me, when the young people were marching through here,
Unajua kwangu, vijana wadogo walipokuwa wakipita hapa mbele,
when the women were marching,
wakati wanawake walipopita hapa mbele,
when the choir sang,
wakati kwaya zilipoimba,
I had already started feasting and celebrating.
tayari nilikuwa nimeanza kusherehekea.
Hallelujah.
Haleluya.
Even when you are seated down like the way you are seated,
Hata mnapokuwa mmeketi kama mlivyoketi,
as a father in this division, I am already celebrating.
Kama baba katika division hii tayari ninasherehekea, nafurahia.
Hallelujah.
Haleluya.
Because there are many people who might have come back to the faith during these years, and we need to come here and celebrate them.
Kwa sababu inawezekana wako watu wengi ambao wamerejea katika imani katika miaka hii, nasi tunahitaji kuja na kushangilia.
So the father said, "Let us feast and celebrate.
Kwa hiyo baba akasema, hebu na tule na tufurahi,
For this son of mine
kwa kuwa mwanangu huyu
was dead and is alive again.
alikuwa amekufa na sasa yu hai,
He was lost and is now found."
alikuwa amepotea na haya ameonekana.
And the last sentence said,
Na sentensi ya mwisho inasema,
so they began to celebrate.
wakaanza kushangilia.
Watu wote wa Mungu simameni, let us celebrate.
All the people of God, let's rise and begin to celebrate.
Celebrate. Celebrate.
Sherehekea.
Shout, shout extravaganza.
Shangilia extravaganza.
Shout extravaganza.
Shangilia sherehe za utume.
The Bible says, then they began to celebrate.
Biblia inasema kisha wakaanza kushangilia.
And we have to begin celebrating in this place.
Nasi tunahitaji kuanza kushangilia.
God bless you. Sit down again.
Mungu awabariki, ketini tena.
I know there are people who don't like celebrating.
Najua kuna watu ambao hawapendi kushangilia.
The Bible also had one who did not want to celebrate.
Biblia ilikuwa na mmoja ambaye hakupenda watu washangilie.
So the Bible says on verse 25,
Kwa hiyo katika fungu la 25 Biblia inasema, basi
meanwhile, the older son was in the field.
yule mwanae mkubwa alikuwako shamba.
When he came near the house,
Alipokuwa akija na kuikaribia nyumba,
he heard music and dancing.
alisikia sauti ya nyimbo na machezo.
So he called one of the servants and asked him,
Akaita mtumishi mmoja akamuuliza,
"What is going on here?
mambo haya maana yake nini?
What is going on here?"
Nini kinaendelea hapa?
Hallelujah.
Haleluya.
And then the servant said,
Na kisha yule mtumishi akasema,
"Your brother has come.
ndugu yako amekuja.
Your brother has come.
Ndugu yako amekuja.
And your father has killed the fattened calf
Na baba yako amemchinjia ndama aliyenona,
because he has him back safe and sound."
kwa sababu amempata tena yu mzima.
Let me tell you, if you ask me why I am here,
Ngoja niwaambie, ukiniuliza kwa nini nimekuja hapa,
I will give you a list of many great things that God has done in the midst of his people, which gives me the reason to come here and celebrate during this extravaganza.
nitakupatia orodha ya vitu vingi vikubwa vya ajabu ambavyo Mungu ametenda katika maisha ya watu wake vinavyonifanya nije hapa na kuwa na sababu ya kushangilia.
Washiriki wameongezeka.
Church members have increased.
That one I will celebrate.
Hilo nitashangilia.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ma conferences yetu yameongezeka.
Our conference, the number of our conferences has also increased.
I will celebrate for that one.
Hilo nitashangilia.
Some people who had gone back have come back into the faith.
Baadhi ya watu waliokuwa wamerudi nyuma wamerejea katika imani.
Hallelujah.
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 Mashule yetu yameongezeka.
Our schools have increased in number.
We have trained more pastors.
Tumefundisha wachungaji wengi zaidi.
We need to celebrate that.
Tuna sababu ya kushangilia hilo.
Vita vimeisha kule Congo.
The war has ended in Congo.
Now we can Freely preach everywhere.
Na sasa tunaweza kuhubiri kwa uhuru kila mahala.
I will celebrate that one.
Nitalishangilia hilo pia.
Hallelujah, kanisa la Mungu.
Hallelujah, the Church of God.
Think of something that you need to celebrate.
Fikiria kitu ambacho kinakufanya umshangilie Bwana.
Many people you know have died,
Unajua watu wengi wamelala, lakini wewe ungali hai.
but you are still there. You need to celebrate that one.
Una sababu ya kulishangilia hilo.
Hallelujah.
Haleluya.
Your son and your daughter
Mwanao na binti zako
are still sleeping at home.
bado wangali wamelala nyumbani.
There are many children who have left home.
Kuna watoto wengi ambao wameondoka nyumbani kwao.
You need to celebrate that.
Una sababu ya kulishangilia hilo mbele za Mungu.
And you ladies, your husbands are still coming back after going out in the morning.
Na ninyi akina mama, waume zenu wanarudi jioni baada ya kutoka asubuhi.
You need to celebrate that.
Una sababu ya kulishangilia hilo mbele za Mungu.
And you husbands,
Na ninyi akina baba wanaume,
you need to celebrate the fact that you are the only husband to your wife.
una sababu ya kushangilia kwamba wewe ndiye mume pekee wa mke wako.
I'm preaching this evening.
Ninahubiri jioni ya leo.
Hallelujah.
Haleluya.
You need to celebrate the fact that you still have your two legs in good shape.
Unahitaji kushangilia ukweli kwamba ungali una miguu yako miwili ikifanya kazi.
But the Bible says,
Lakini Biblia inasema
after the report got to the older brother
baada ya kuwa taarifa imemfikia yule kijana mkubwa
that his brother has come back home,
kwamba mdogo wake amerejea nyumbani,
verse 28 says,
fungu la 28 linasema
the older brother became hungry.
kijana yule mkubwa akakasirika.
I'm very surprised.
Ninashangaa sana.
He became hungry
Akakasirika,
and he refused to go in
akakataa kuingia ndani
because of the extravaganza that was going on inside the compound.
kwa sababu ya sherehe iliyokuwa ikiendelea katika viwanja vya nyumbani kwao.
So his father went out and pleaded with him.
Na kwa hiyo baba yake akatoka nje akamsihi.
But he answered his father,
Akamjibu baba yake akasema, tazama,
say, look, all these years I've been slaving for you and never disobeyed your orders.
mimi nimekutumikia miaka mingi hii wala sijakukosa amri yako wakati wowote.
Yet you never gave me even a young goat so I could celebrate with my friends.
Lakini hujanipa mimi mwana-mbuzi nifanye furaha na rafiki zangu.
But when this son of yours,
Lakini wakati alipokuja huyu mwana wako,
he is not even calling him his brother now,
hata hamuiti kwamba ni mdogo wake au ndugu yake, huyu mwana wako
this son of yours who has squandered your property
aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, anapokuja
with the prostitutes comes home, you kill the fattened calf for him.
umemchinjia yeye ndama aliyenona.
I'm not coming in.
Sitaingia.
There are people who don't want to celebrate. There are people who do not want to celebrate
Kuna watu ambao hawataki kushangilia kitu chochote kizuri.
anything good. They are always there.
Wakati wote wapo,
When their brothers come home,
wakati wa ndugu zao wanaporudi nyumbani
they are not happy with it.
hawafurahishwi na hilo, wanakasirika.
They become hungry. When the membership of the church increases,
Wakati idadi ya washiriki kanisani inapoongezeka wanakasirika.
they become hungry. When a conference organizes many more churches,
Wakati conference inapopanga makanisa mengi wanakasirika.
they become angry. When choirs sing very well,
Wakati kwaya zinapoimba vizuri mno wanakasirika.
they become angry. When women in the ministry of mission dress up well, they become angry.
Wakati wanawake katika huduma wanapokuwa wamevaa vizuri wanakasirika.
But my brothers, my sisters,
Lakini ndugu zangu na dada zangu,
I believe that you and I
naamini kwamba wewe na mimi
will not encourage the spirit of the older son to remain in us.
hatutaruhusu roho ya yule mwana mkubwa ibakie ndani yetu.
The day has come.
Siku imefika.
Hallelujah. The day has come when we need to celebrate the doings of our children like we saw here.
Haleluya! Siku imefika Ambapo tunahitaji kushangilia matendo ya watoto wetu kama tulivyoona hapa.
When we see our choirs singing professionally like they sang here,
Wakati tunapoona kwaya zetu zikiimba kitaalamu kama tulivyoona hapa,
don't refuse to come in.
usikatae kuingia.
You need to come inside and enjoy the extravaganza.
Unahitaji kuingia ndani ili ufurahie sherehe za utume.
How many will join me and others that we are going to celebrate this extravaganza in every way?
Na wangapi wanaungana nami kwamba tutasherehekea sherehe hizi za utume kwa namna mbalimbali?
Regardless of what any brother thinks, we are going to celebrate.
Haidhuru ndugu yeyote anafikiriaje, tutashangilia.
I invite you to rise up.
Nawaalika tusimame
I will commit ourselves into the hands of our God.
na tutajiweka wakfu mikononi mwa Mungu wetu.
This will not be the closing prayer because someone else will come and do the closing prayer.
Ili halitakuwa ombi la kufunga kwa sababu mtu mwingine atakuja kufanya ombi hilo.
But my brothers, my sisters, as we launch the activities of the extravaganza today,
Lakini ndugu zangu na dada zangu, tunapozindua shughuli za sherehe za utume leo,
we need to commit our lives to our God.
tunahitaji kuweka maisha yetu wakfu kwa Mungu wetu.
Let Jesus Christ become the focus of each day and everything in this stadium.
Hebu Yesu Kristo awe ndiye lengo la kila kitu katika maisha yetu wakati huu.
Let him give you the joy of celebrating the doings of God in your life, in your church.
Hebu akupe furaha ya kushangilia matendo makuu ya Mungu katika maisha yako na katika kanisa lako.
Let us pray together, and I will ask you to raise your hand up.
Hebu tuombe pamoja, na tafadhali inua mkono wako pamoja nami.
Our dear God, our Father in heaven,
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni,
look at this forest of hands.
angalia kichaka msitu huu wa mikono.
Father, your children are making a statement before your holiness.
Baba, wana wako wanafanya tamko mbele ya utakatifu wako kwamba Baba,
That, Father, you will give us real days of joy in this place.
kwamba utatupatia siku halisi za furaha mahala hapa,
As we walk through many things that you have done in this division.
wakati tunapopitia mambo mengi makubwa uliyotenda katika division hii.
Father, we have seen miracles happen in this division.
Baba, tumeona miujiza ikitendeka katika division hii.
All glory is to you, our Father.
Utukufu wote ni wako Baba yetu.
It was not by might nor by power.
Haikuwa kwa nguvu wala kwa uweza,
It was not by the will of any man.
haikuwa kwa matakwa ya mtu yeyote.
You intervened in the lives of your children in ECD.
Uliingilia katika maisha ya wana wako katika ECD.
Unions have grown.
Union zimekuwa, conference zimekuwa, field zimekuwa, vyuo vikuu vimekuwa.
Conferences have grown. Fields have grown. Universities have grown. Our young people have committed their lives to mission.
Vijana wetu wameweka maisha yao wakfu katika utume.
Today, Father, and during this week, we have designed to come together
Leo Baba, na katika juma hili tumepanga na kuja pamoja
so that as your children,
kwamba kama wana wako
we can celebrate the great things you have done in our midst.
tushangilie mambo makubwa uliyofanya katika utumishi wetu.
I thank you, Father, and I praise your name.
Na kushukuru Baba, na ninalisifu jina lako.
I want to call upon you to come down.
Ninataka kukuita ushuke,
Visit everyone
mtembelee kila mmoja ambaye mkono wake uko juu.
whose hand is up. Forgive our sin.
Samehe dhambi zetu,
Heal us from any kind of disease.
tuponye kutoka aina yoyote ile magonjwa, ponya familia zetu, ponya mioyo yetu, tuhudumie.
Heal our families. Heal our hearts. Minister to us. Father, if we have a heart like the heart of the older son,
Baba, kama tuna mioyo kama moyo wa yule kijana mkubwa,
I pray that you will touch this heart
ninaomba kwamba uguse moyo huo
so that we can have a spirit of celebrating the return of our younger brother.
ili kwamba tuwe na roho ya kushangilia kurejea kwa mdogo wetu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, our mighty Father.
Asante Baba yetu Mwenyezi.
Bless these hands.
Bariki mikono hii.
Bless the people they represent.
Bariki watu ambao wanawakilisha.
And Father, give us a very rich extravaganza Experience in Dar es Salaam.
Na Baba, tupatie sherehe za utume zilizojawa nawe zenye uzoefu tele katika jiji la Dar es Salaam.
Give each person
Mpatie kila mtu
right from this first day
kuanzia katika mwanzo huu, siku hii ya kwanza,
a totally new experience,
uzoefu mpya kabisa, Furaha mpya kabisa katika Bwana.
new joy in the Lord. May each day be better than the previous day.
Hebu kila siku iwe bora kuliko siku itakayokuwa imepita.
And Father, I pray that whoever will enter this stadium
Na Baba, naomba kwamba yeyote atakayeingia katika uwanja huu
will be touched in a totally different way,
aguswe kwa namna tofauti kabisa,
so that they can accept you as their Lord in their lives.
ili wakupokee kama Bwana katika maisha yao.
May